Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Tukianza na kitabu cha Luka sura ya pili mstari wa 40, kisha tutaenda ule mstari wa 52. Tutakuwa na mistari miwili alafu nitakuwa nikianza kufundisha na kuhubiri kutokea hapo. 1 2 3, tusome kwa sauti kuu kama maji. 1 2 3, anasemaje? Akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Mstari unaofuata anasemaje? Moja, mbili, tatu, soma tena, anasemaje? Amen. Na hayo ndiyo maneno ya Bwana kwa siku ya leo katika jina la Yesu. Ninaendelea kufundisha juu ya kutembea na kukua katika hekima, ikiwa ni sehemu ya tatu sasa. Nilikufundisha kwa habari ya hekima. Tupo kwenye mwezi wetu wa hekima na namshukuru Mungu kuna milango kwenye mwezi wa hekima imeanza kufunguka ambayo haikufunguka wakati mwingine kwenye mambo mengine. Kwa hiyo tunajifunza ya kwamba kumbe hekima ni kitu ambacho wakati mwingine kinaweza kikafungua mlango. Kuna wakati unapoomba sana alafu unaona maombi hayajibiwi, jaribu kuapply hekima. Kuna mambo mengine hayahitaji maombi mengi, yanahitaji hekima nyingi. Kama unakubali sema amen. Nilikufundisha kwa habari ya hekima na nikasema moja kati ya kitu ambacho ni cha muhimu na ni bidhaa adimu sana ni hekima. Na nikaanza nikakwambia tupo kwenye dunia ambayo watu wengi wana akili lakini wenye hekima ni wachache. Namba kubwa ya watu ni watu smart. Na kama hao smart pia ni namba kubwa. Lakini watu ambao wiser people, watu wa hekima ni watu wachache. Na nikafundisha mambo mengi ambayo siwezi tena kurudi kwa sababu ya muda, unaweza ukaenda ukayapata kwenye platform zetu utajifunza. Lakini tukasema mambo ya muhimu ambayo natamani yakazie leo. Tukasema kuna utofauti kati ya mambo haya matatu ambayo mara nyingi huwa tunaliweka kama jambo moja. Kuna tofauti kati ya ufahamu, kuna tofauti kati ya maarifa na kuna tofauti kati ya hekima. Tukasema ufahamu ni kujua, kwa tafsiri nyepesi, ufahamu ni kujua, ni ile common sense, unajua, I know, ninajua hichi ni kiti, ninajua hii ni meza. Lakini tunapoongea kwa habari ya maarifa au knowledge, ni kuelewa kile unachokijua. Kwa hiyo sasa ufahamu ni kujua, lakini knowledge ama maarifa ni mtu amefika mahali anaelewa anachokijua. So unajua unaweza ukajua na usielewe. Na ndio sababu watu wengi huwa tunaijua mistari ya kwenye Biblia, lakini ni mpaka mtu ambaye amefunuliwa akaja akasema, alafu ukasema sijawahi kuiona hivi. Maana yake ulikuwa unajua na sasa umefanyaje? Umeelewa. Kwa hiyo kuna kujua na kufanyaje na kuelewa. Hivi ni vitu viwili tofauti. Lakini jambo la tatu tukasema sasa hekima ama wisdom ni kitu kingine kikubwa zaidi ya kujua na zaidi ya kuelewa, lakini ni maarifa yaliyowekwa katika matendo. Na kutokea hapo sasa nikakupa tafsiri tatu za hekima. Nikasema jambo la kwanza kwa haraka, hekima ni uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kupata matokeo yaliyo juu ya namna ya kawaida. Na utaenda utaangalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ni uwezo wa kufanya maamuzi sahihi na kupata matokeo yaliyo juu ya namna ya kawaida. Hekima kitu cha kwanza. Jambo la pili, hekima ni kuyatumia maarifa ulionayo kutafsiri hali ya mazingira. Mtu mwenye hekima ni mtu mwenye uwezo wa kuyatumia maarifa alionayo kutafsiri hali ya mazingira na kupata matokeo sahihi, ambayo hii ndio ile tumeita applied knowledge ama maarifa yaliyowekwa katika matendo. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura 22 mstari wa kwanza na wa pili utasoma, sitafundisha leo. Mstari Samueli wa pili sura ya 23 na mstari wa 8. Kwa hiyo maandiko mawili utaandika kwa haraka. Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza na wa pili, lakini Samueli wa pili sura ya 23 na ule mstari wa 8. Lakini tukasema jambo la tatu, maarifa ni kitu gani? Jambo la tatu tukasema maarifa ni uwezo wa mtu kujua apoteze nini ili apate nini. In life kuna nyakati ambazo ni lazima upoteze kitu Ili upate kitu fulani. Sasa uwezo wa kujua kipaumbele ni nini naweza kupotea, na ndio unaona ile kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 36 ambapo Yesu anaandika anasema, kwa maana itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote, alafu anasema kisha apate hasara ya nafsi yake. Kwa hiyo kuna kitu tunajifunza pale, maana yake kumbe ili mtu apate faida ya nafsi yake kuna kitu lazima akipoteze kwa habari ya ulimwengu wote. Kwa hiyo hekima ni uwezo wa kujua ni kitu gani mtu apoteze ili apate kitu gani. Na hapa ndipo tulipokaa, nilienda deep sana hapa na Roho wa Mungu akatufunulia siri nyingi, lakini leo nataka nikupe tafsiri ya nne ya hekima ambayo kutokea hapo sasa nitaanza kukufundisha. Hekima ni roho. Hekima ni roho, pamoja na kwamba ni hali ya kutafsiri mazingira, ni mtu kujua nini apate nini apoteze, lakini leo natamani kukutambulisha kwamba hekima ni roho. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa pili, Isaya sura ya 11 mstari wa pili, tuanze mstari wa kwanza, labda kuone pale kuna kitu utakiona. Anasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese na tawi litatoka katika mizizi yake litazaa matunda. Anaelezewa Yesu hapo. Anasema mstari unaofuata 1 2 3, anasemaje? Itakaa juu yake roho ya hekima na ufahamu. Aha. Kwa hiyo kumbe hekima sio tu tabia. Hekima sio kitu kinachokuwa developed kwa sababu ya maarifa mtu alionayo, lakini hekima inaenda mbali, inakuwa roho. Na sasa hekima inapotoka kuwa tabia inakuwa roho, huyu mtu ndio anaanza kufanya mambo ambayo hayawezekani kwenye mifumo ya kawaida. Na sasa kuna mtu anaweza akajiuliza, pastor, roho, kwani hivi tunaposema roho ni kitu gani? Nimekufundisha na nitakufundisha tena roho. Ili tuseme huyu mtu ana roho ya hekima, ili mtu tuseme ana roho ya imani, ili huyu mtu tuseme ana miroho, maana kuna roho na miroho, ana miroho inayoongoza maisha yake. Lazima kuna tabia tuzione. Roho ni kitu chochote ambacho kinapomwingia mtu kinampa uwezesho wa kufanya mambo kinyume na namna ya kawaida. Yaani kwa sababu watu wa kawaida wanatakiwa wapige mahesabu mengi sana kabla hawajafanya maamuzi fulani. Lakini roho ya hekima ya imani, sorry, inapoingia ndani ya mtu, yale mahesabu ambayo watu wengine wanapiga sio kwamba anaya ignore, anajua, lakini kwa sababu amesikia kutokea ndani, ile roho ya imani inamwambia mahesabu yamesema 1 2 3, lakini neno limesema 1 2 3. Kwa hiyo roho ya imani inakwambia sasa tunaenda kulingana na neno lilichosema, na ukifuatilia vizuri utagundua ya kwamba neno lilichosema kuna wakati linapingana na mazingira, lakini roho ya imani inampa mtu kutenda. Ilihitaji roho ya imani kwa Petro kutembea juu ya maji. Haikuhitaji imani, ilihitaji nini? Roho ya imani. Kwa sababu imani ya kawaida, imani hii, imani ya tabia, imani ya tabia inakataa ya kwamba kwanza hakuna rekodi ya mtu aliyewahi kutembea juu ya maji. Wamemuona kwanza Yesu ndio kwanza ametokea anatembea juu ya maji. Alafu Petro anasema, Bwana, kama ni wewe niruhusu na mimi nije. Alafu Yesu anasema njoo. Yaani hakuna anachokifanya. Yesu, kama unanielewa eh? Inahitaji imani ya hali ya juu sana, maana pengine Yesu angefanya hivi labda kwenye maji. Ungeona labda kuna kitu ameyafanyia maji. Nani ananielewa aseme amen. Nani ananielewa aseme amen. Na ndio maana pia hata wewe yani mimi kukutamkia kwamba imeisha na wewe kuamini imeisha, unahitaji sio tu tabia ya imani, unahitaji roho ya imani. Yaani wewe kuja ofisini kwangu una ugonjwa, alafu mimi nikaweka tu mkono hivi nikasema katika jina la Yesu, alafu nikakwambia umepona. Na kwa sababu watu wengi hawana roho ya imani, sasa ndio imebidi sasa tuanze kumanuva uponyaji sasa. Yaani inabidi nikuandae kisaikolojia kwanza, ili nikusaidie sasa nianze kuna vitu nafanya ambavyo hata vihusiani, basi na unaona hapa sasa yuko serious mchungaji. Lakini sio kama unanielewa. Sasa sio vibaya kufanya hivyo, lakini ninachosema mnatutesaga. Yaani ndio ninachojaribu kuambia, mnafanyaje? Yaani wewe ungeamini tu. Sasa kule kuamini ndio kunahitaji roho. Na Petro Biblia inasema akafanyaje? Akainuka kwenye chombo, akakanyaga maji, akaanza kutembea. Alafu kwa sababu ndani yake kulikuwa hakuna roho ya imani, tabia ya imani huwa ina kikomo, inafika, inasema hapana kamanda. Petro akatembea hatua ya kwanza, ya pili, ndani mtu wa ndani akamwambia kamanda, hivi unajua unatembea juu ya maji?
Na unajua haya maji upo katikati. Yaani okay, Biblia haijaandika, hainikatazi kuwaza. Ninawaza, ina imagine Petro, kwa sababu kilichomwambia Petro njoo na akaja ilikuwa ni imani juu ya Yesu Kristo. Na nini kilichomzamisha? Maana yake Petro, kwa sababu Petro kumbuka ni mvuvi. Kwa hiyo bahari anaijua vizuri, na kina cha maji marefu anakijua vizuri, na mambo yanayotokea baharini Petro anayajua vizuri. Kwa hiyo inawezekana alifika mahali sasa akaanza kupiga mahesabu, hivi hapa hivi nikizama hapa kuna mtu wa kunishika kweli hapa? Na alipoanza tu kuona hivyo, Biblia inasemaje? Afanyaje? Akazama. Kwa sababu gani? Hakukuwa na roho ya utendaji ndani yake. Lakini bado na define roho ni kitu gani. Utaenda kwenye Biblia utaona kuna yule mtu ambaye Biblia inasema alikuwa ni chizi, yule ambaye alikuwa, Biblia inasema yule legioni, ambaye Biblia inasema wazazi wake na ndugu zake walijaribu kumfunga kamba, wakajaribu kumfunga na minyororo, akawa anakata nini? Minyororo, alafu akawa anaishi mlimani. Sasa hata vichaa wa kawaida hawaishigi mlimani. Kwa hiyo kuna wakati tunadili na roho, lakini sisi tunazichukulia kama afya ya akili. Na sasa hivi neno la afya ya akili ndio zimefanyaje? Limekuwa kubwa. Lakini kuna mambo mengine, ngoja nikwambie. Mimi naamini sio tu afya ya akili peke yake inampelekea mtu kujiua. Hakuna mtu ambaye hapendi maisha. Kuna roho nyuma ambayo hiyo roho shetani anatafutaga kitu, nafasi ambayo sasa ulitendewa mambo fulani, ukafanyiwa uchungu, ukafanyiwa vitu vibovu, ukashindwa kukusamehe. Shina la uchungu likaingia ndani yako, na shina la uchungu likiingia ndani yako, roho ya uchungu inaingia ndani yako. Roho ya uchungu ikiingia ndani yako, inaalika kitu kinaitwa roho ya mauti. Sasa ukimwangalia yule ndugu, Biblia inasema alikuwa akifika kule mlimani anajichanachana kwa mawe. Hivi umenotice vichaa hata wakiwa wanavuka barabara huwa wanaangalia? Isingekuwa hivyo wangekuwa wanagongwa sana. Kichaa kabisa anaangalia kushoto na kulia, maanake kuna kaakili amebakiwa nako kanamwambia hii ni gari, ikipita hapa tunaimba tuonane wapi? Paradiso. Ila ni kichaa. Sasa unapoona huyu mtu anafika mahali anaamua kufanya maamuzi ya kutaka kujitoa nafsi yake, huyu Biblia inasema anajikata. Biblia inasema wakawa wanamfunga na kamba, anazikata. Wakawa wanamfunga minyororo, anafanyaje? Anaikatakata. Anasema kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu. Sasa jamani, mwanadamu gani wa kawaida anaweza kuvunja pingu? Maana yake kilichokuwa kinadili na hapa ilikuwa ni roho imemwingia ndani. Kwa hiyo unaona roho ni jambo lolote ambalo okay. Roho ni force ya ulimwengu wa roho ama wa nuru ama wa giza. Ni kitu, ni nguvu fulani kutokea kwenye ulimwengu wa roho ambayo ikimvaa mtu inampa kutenda mambo kinyume na namna ya kawaida. Na ndio sababu roho hiyo ikiwavaa wahubiri, wanahubiri kinyume na mambo ya kawaida, yaani kinyume na namna ya kawaida. Anahubiri, anaongea maandiko yale yale, unaona vinyororo vinasisimka. Roho hiyo ikikaa ndani ya mtu, Roho Mtakatifu, mtu anaweza akaimba, alafu yeye anaimba tu, unaona anaimba maisha yako. Nani ananielewa aseme amen. Hiyo roho ikikaa ndani ya watu, wanaweza wakabuni mambo kwenye akili ya kawaida unashangaa huyu aliwazaje, lakini kwa sababu ni nguvu ya ulimwengu wa roho ambayo inakuja ndani ya mtu inamfanya kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Nikaona sikiza ushuhuda, ni ushuhuda wa mwanamuziki mmoja wa secular. Aliwahi kusimama jukwani akiwa anacheza na akavunjika sehemu ya enka ya mguu wake, lakini alifanya ile show mpaka anamaliza na hakuhisi maumivu mpaka alipomaliza. Wakaenda kumpima wakasema amevunjika. Sasa nani ambaye huwa anavunjika na asihisi maumivu? It has to tell you, alikuwa kwenye influence, alikuwa under influence ya roho fulani ambayo ilikuwa inamuendesha ikampa kufanya kitu ambacho sio cha kawaida. Na yeye mwenyewe ana testify kabisa kwenye interview moja, anasema mimi nashangaa huwa nikipanda pale kuna kitu kinatokea. Mimi nikasema moyoni, sio kitu hicho, kitu mwanangu mimi nakijua, maana hicho kinachokutokeaga wewe na kwangu mimi kinafanyaje? Kinanitokeaga. Hizi ni siri za ulimwengu wa roho. Sasa wewe, kuna watu, kuna vitu vinawatokeaga, wewe umekaa hakuna kitu kinachokutokeaga, alafu unataka kupata matokeo ya kawaida. Pokea roho ambayo itakapoingia ndani yako, utasema kuna namna nikiingia ofisini, nikiingia kwenye kikao, kuna kitu kinanitokeaga, na kile kitu kitakupa kufanya mambo yasiyo ya kawaida katika jina la Yesu. Kama ni wewe niambie amen.
Sasa nirudi kwenye maandiko ambayo niliyosoma. Ukienda kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 40, nilikuwa sijaeleza haya maandiko. Kuna kitu ambacho natamani ukione hapo. Anaona, unaona, anaanza kumwelezea kwa habari ya Yesu. Anasema yule mtoto akafanyaje? Akakua. 1, 2, 3, nisaidie kusoma, anasema kitu gani? Ehe. Sasa kama Biblia inaanza kuonyesha, anaposema yule mtoto manake ni Yesu, inaanza kuonyesha hatua ya makuzi ya Yesu. Na katika hatua ya makuzi ya Yesu kuna kitu cha muhimu sana kinatajwa pamoja na ukuaji wake, hekima haikuachwa. It has to tell you, hekima kwa kadiri umri wa mtu unavyozidi kusogea, tunamtarajia na hekima yake ikue. Lakini kwa bahati mbaya, ili andiko kuna watu tukisoma tutasoma hivi, yule mtoto akakua akaongezeka nguvu, alafu hapo amejaa hekima, tunatoa, na neema ya Mungu ikawa juu yake, tunatoa. Si unajua kuna watu wanakuwa umri. Kuna watu wanakuwa nini? Umri. Yaani kuna watu wanakuwa umri, yaani umri miaka yake inasogea. Na moja kati ya kitu ambacho kitakufanya tuone unakuwa umri ni wewe mpaka umri huo kufika unaanza kuwatumia watu message, kesho ni birthday yangu, sherekea na mimi. Wewe unakuwa umri. Na kwenye somo hili nilishakuandaa mapema ya kwamba kuna namna nitakuwa nakupiga alafu narudi ndani, alafu kuna namna, kuna mambo mengine nitakuwa nasema na kugundua na mimi mwenyewe nimefanyaje, nimepigwa. Si ndio neno la Mungu jinsi lilivyo? Ni kama upanga unaofanyaje, unaokata. Mbona nikwambie, yani watu wanaanza kuandaa, mtu anaenda kabisa anaandika message, hello dear, na alafu ana send to all, hello dear, kesho ni siku ya birthday yangu, tafadhali sherekea. Yaani maana huyo mtu anaanza kuattract watu, oh, ni posti kwenye birthday, ni posti. We kama una umuhimu mwanangu, tutakuposti bila we kuomba. Ukiona unaomba kupostiwa, haupo kwenye level. Maana yake wewe unakuwa, ndio maana yake huyu tunasema yule mtoto akakua katika umri, lakini ujinga ulikuwa umejaa ndani yake. Roho ya hekima. Hivi unajua kuna vitu vidogo huwa tunavifanya ni kama social status, lakini vina define kiwango cha deficit ya hekima kwenye maisha yetu. Na ndio maana nikakufundisha nikasema hata mjinga akinyamaza anaonekanaga ana hekima. Kwa hiyo kama huna uhakika na hekima yako, jifunze kufunga mdomo wako. Ukifika mahali wakiwa wanaongea watu, wewe nyamaza tu, unachangia ndio, ni sawa, ni kweli, ndio, asante. Yaani ukimaliza hivyo, ukitoka hivyo. Kwani hamjawahi kukaa mahali mnaongea vitu fulani very sensitive, alafu watu wanachangia hoja, alafu kuna mwamba anatokeaga katikati tu ya story. Huwa wapo wanatokea, ananyamaza, alafu anachangia kitu, alafu ghafla kundi zima linakuwa kimya. Haijawahi kutokea. Mnawaza, hey, how can somebody think like this? Yaani inawezekanaje mtu akawaza namna hii? Maanake anakuwa katika kimo na nguvu na miaka inaongezeka, lakini kiwango chake cha hekima bado kiko pale. Katika jina la Yesu Kristo hautakuwa umri tu. Mungu atakupa neema kwa kukua katika hekima. Katika jina, nasema kwa jina la Yesu, hautakuwa umri tu. Mungu atakupa neema ya kukua. Anasema yule mtoto akakua katika nguvu, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Sasa unaona hichi kitu ambacho, na hili neno hekima Yesu amelitaja mara nyingi sana. Unakumbuka kuna wakati Yesu anasema wana wa dunia hii katika mambo yao wenyewe. Yesu anakiri, anasema wana nini? Wana hekima kuliko wana wa ufalme. Mahali pengine Yesu anatamka, anasema tazama, ninawatuma nyinyi kama kondoo kwenye kundi la mbwa mwitu. Alafu anatuambia mkifika kule iweni na nini? Na hekima, kuweni werevu, kuweni na hekima kama nyoka na kuweni wapole kama ua. Maana yake Yesu anaijua mifumo tunayoiendea, ila si tuna maombi mengi na matamko yasiyotimia. Bere kichwa sio mkia. Lakini wewe ndani unajua kabisa. Yaani tukija kwenye uhalisia mpaka sasa hivi wewe ni kichwa au mkia. Sasa hata usiponiambia amen, mimi hayo macho hayanizuii kukwambia ukweli. Sema amen kama unanielewa. Sasa angalia, ukisoma vizuri haya maandiko utagundua Hapa sura ya 40, I mean, mstari wa 40 anasema yule mtoto akakua, alafu akafanyaje? Akaongezeka nguvu. Ala, hapa hakuongezeka hekima, aliongezeka nguvu, ila kwa kiwango hichi alikuwa amejaa hekima. So it has to tell you, kwa kiwango hichi kuna level ya hekima Yesu alikuwa nayo ambayo ilimtosheleza, ila hakuwa na maongezeko kwenye hekima, alikuwa na maongezeko kwenye nguvu. Twende taratibu. Yule mtoto akakua, akaongezeka nini? 1, 2, 3. Akafanyaje? Akaongezeka nguvu. Alafu amefanyaje? Amejaa. Hakuongezeka katika hekima. Maana hapa Yesu aliongezeka nguvu, ila tu hekima, nafikiri hekima ile aliyokuwa nayo ilimtosha ikawa imejaa hapa, lakini kuna wakati alitakiwa kukua, kuongezeka katika hekima. Mstari wa 52. 1, 2, 3. Now. Nani ananielewa? Pale alikuwa amefanyaje? Amejaa. Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa ulikuwa na hekima kwenye level moja, lakini as you step into a new season unahitaji kuendelea ama unahitaji kukua katika hekima. Na ndio maana kuna watu, wewe ulikuwa mzuri sana mwaka jana, au wewe ulikuwa mzuri sana kwenye ofisi A, lakini ulipofika kwenye ofisi B umekuwa ni mtu ambaye watu wanashangaa umeingiaje hapa, kwa sababu ulihamishwa. Ulipohamishwa kiwango kingine, haukutafuta hekima ya msimu mpya. Na ndio maana Mungu kuna watu wengi sana anawasubirisha. Kwa hiyo kuna milango, kwa nini Mungu afungui? Kwa sababu anajua kabisa nikifungua huu mlango sahihi kwa huyu mtu na kiwango chake cha hekima kilivyo, anaenda kunitukanisha. Kwa hiyo unapigwa benchi, unabaki kwenye level ile ile, kwa sababu sio Mungu ajibu maombi. Wewe hujaendelea kuongezeka katika hekima, umeongezeka kimo, unaongezeka maneno, unaongeza maneno vocabulary, lakini hekima yako bado ni ndogo. Naye Yesu akazidi kuendelea. Maana yake kumbe hakujaa kwenye kile kiwango, hakubaki kwenye kile kiwango cha hekima yake ilikojaa, lakini kwa kadiri miaka ilivyosogea, kwa kadiri umri ulivyosogea, kwa kadiri wakati ulivyosogea, Yesu alizidi kusogea. Maana yake kuna kitu alikifanya. Hekima sio hekima, asante Roho Mtakatifu, sio kidole kwamba kinaota automatic. Hekima sio nywele kwamba ukinyoa zitaota, hujui zimeotaje. Hekima ina namna, yaani mpaka Yesu aongezeke kuna kitu alikifanya. Nani ananielewa? Sema amen. Mpaka aongezeke kuna kitu alifanyaje? Alikifanya. Sasa angalia, nikupeleke haraka, natamani nimalize haraka hapa. Anasema kitu gani? Angalia kuanzia mstari, ukienda kwenye mstari wa 40 nimekwambia alikuwa katika nguvu, akajaa, akiwa amejaa nini? Hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Lakini angalia mstari wa 46 pale kuna kitu anasemaje, ambao huu mstari wa 46 ndio unatusafirisha, unatupeleka mpaka kwenye mstari wa ngapi? Wa 52. Kwa hiyo kabla ya mstari wa 52 kuna mstari wa 46. 1, 2, 3, anasemaje? Ikawa baada ehe, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Yesu ametoka mbinguni. Hapo mwanzo kulikuwa na Yesu, naye Yesu alikuwa kwa Mungu, na Yesu alikuwa ni Mungu, na vyote vilifanyika katika huyo Yesu, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Na ndani yake huyo Yesu ndimo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa ni juu ya watu, nuru ya watu, nayo nuru inang'aa gizani, Yesu nayo giza iku. Lakini Yesu amefika wakati, Biblia inasema wakati wazazi wake wameenda kwenye sikukuu, yeye akachagua sasa nitabaki hekaluni. Alafu angalia Yesu ambaye yeye ndiyo hekima ya Mungu. Kumbuka Mungu ni pendo, Yesu ni hekima. Yeye ambaye ndiyo hekima ya Mungu alipoingia hekaluni akaketi katikati ya waalimu, alafu hakujifanya kwamba anajua kila kitu. Biblia inasema akafanyaje? Akawasikiliza Na kuwauliza maswali. Kwa hiyo kumbe mstari unaofuata tusome tumalizie, anasema na wote waliomsikia wakafanyaje? Wakastaajabu fahamu zake na majibu yake. Maana yake hapo kwanza alikuwa hafundishi, alikuwa anasikiliza na kuuliza maswali, lakini katika kusikiliza na kuuliza maswali bado watu waliona hekima. Na wewe unafundisha na watu waone hekima. Unajua kanuni tatu za kuweka tatu, usiusiu kama unanielewa. Na ubaya saa kwenye hichi kizazi ambacho mtu unachukua tu simu yako alafu unaiweka namna hii, alafu unakaa pale unasema Bwana asifiwe, nina neno kubwa Roho Mtakatifu ameliweka kwenye moyo wangu, nataka nikwambie. Hakuna msimu wa kujiexpose kama huu. Usitoke kama haujajua. Unajua kuna wakati sio kila neno ambalo Mungu anakuambia anataka uliseme kwenye Facebook. Ndio unakuta mtu anatutolea mapofu kwenye Facebook, kanisa amkeni. Kumbe aliambiwa aamke yeye binafsi. Si nani ananielewa? Yani neno lilimjia yeye. Kuna mtu aliwahi kuandikaga kitu, akaandika kanisa hili limekuwa ni kanisa ambalo ni bovu, akaandika. Lakini mimi nikamwangalia nikasema, mbona kama mtumishi anatupa ujumbe ambao Mungu alisema naye yeye? Sikatai kweli kanisa inawezekana limekuwa bovu, lakini kanisa ambalo sio bovu lipo. Kwa hiyo usijumuishe. Nani ananielewa aseme amen. Usijumuishe, usiweke vitu vyote pamoja. Kuna mtu anaambiwa yeye usipotubu utakufa, anakuja anaandika msipotubu mtakufa. Wakati ujumbe ulikuwa ni wa kwake. Sisi tutubu nini sasa? Wewe unajua maisha yetu. Kumbe Mungu ameongea na yeye, msipotubu mtakufa. Anakuja Facebook anatoa mpaka mabovu, msipotubu. Kumbe Mungu aliongea naye. Ni kiwango kidogo cha hekima. Sasa sikatai kwamba Mungu anaweza kumtuma mtu awaambie wasipotubu watu. Mungu anaweza kumtuma, lakini big time kuna mambo tunatoka mabovu ambayo sisi hatukuambiwa tuseme. Ndio Mungu anasema hao manabii wanatabiri vitu ambavyo mimi sijafanyaje, sijawaambia. Kwani hujawahi kusoma hilo andiko? Wanasema vitu ambavyo mimi sijawaambia. Inawezekana unasema Bwana asema, Bwana mwenyewe akisikia anasema lini nilisema hii, nilisema lini mimi? Lakini kwa sababu hiyo yote, kwa sababu ya kukosa hekima. Sasa kinachompa Yesu kuongezeka katika hekima, unaona amezungukwa na watu wenye hekima. Biblia inasema ameketi katikati na walimu, mstari wa 46 amesema, alafu alipoketi katikati, maana yake kuketi katikati ya watu wenye hekima kunaambukiza hekima ndani yako. Nionyeshe watu unaokaa katikati yako, nitakwambia kwa nini uko jinsi ulivyo. Ayayayayayaya. Amesema ameketi katikati ya walimu, alafu akifanyaje? Akiwasikili. Unafikiri Yesu alikuwa hana kitu cha kuwaambia walimu? Aya, kuwa tu mfano mwanangu, wewe ungekuwa Yesu, umekaa katikati ya walimu na unajua kabisa hata hii sheria yenyewe wanayoifundisha ilikuwa inanizungumzia mimi. Ungeanza kusema unajua haya mambo hamyaelewi, kuna vitu, tulieni sasa niwaambieni. Lakini hekima ya Yesu inampa kusikiliza, alafu kwa kusikiliza anauliza maswali, alafu katika kuuliza yale maswali kuna kitu kinaongezeka ndani yake. Mungu akusaidie wakati wote unapokutana na watu waliokuzidi kwenye maeneo fulani, kuwa msikilizaji kuliko muongeaji. Wengi inatukosti hapo. Unasema unajua mimi natamani nafanya biashara, unakutana na mfanyabiashara mkubwa, baadaye ya kuuliza maswali unaanza kuelezea kibiashara chako wewe. Okay, hata mkinichukia sasa mtanifanya nini hapa sasa? Sijui kama unanielewa hapo. Sema Bwana nikutanishe na watumishi wa Mungu wakubwa, alafu unakutana nao na unaanza kueleza, unajua sisi kule Dodoma. Tulia, sikiliza hekima ya Mungu, uliza maswali. Umewezaje kukaa kwenye neema hii kwa miaka yote 50? Umewezaje kuchunga kundi kubwa la watu? Umewezaje? Acha kujifanya na wewe kwamba umo, acha kujifanya kwamba na wewe unajua. Uliza maswali. Kwenye yale maswali ndio, ngoja nikwambie kwa taarifa yako, ukitaka na watu wakuu, yani hapa madhabahuni tunaongeaga 20% tu, lakini behind the scene unapokaa na mtu utajua 80% ambazo haziongelekagi kwenye maiki.
Ay, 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 ay. Na ndio maana Mungu akikupa watu wenye neema kukaa karibu yao, Mungu akikupa watu wakuu kukaa karibu yao kwenye eneo lolote ulipo nao, toa roho ya mazoea. Roho ya mazoea itaua, itaua. Unajua ukikaa karibu yao unaanza kuona mimi na mudu. Kwa taarifa yako, kuna watu una namba zao, lakini sio kwamba unawamudu. Kama unabisha wapigie sasa hivi kama watapokea. Na hiyo ndio dalili ya kwanza kuonyesha kwamba una namba zao lakini hauwamudu. Wewe ngoja nikwambie, hata ukutane na kiongozi gani, mwambie naomba namba yako, anatoa business card anakupa. Kwa kazi yako tunakuwa kwa kweli, mimi na namba hadi ya fulani wazee, na namba hadi ya mimi na namba zote, piga. Piga, chukua simu, piga. Ikipokelewa, nimekaa pale unaniita nani? Mchungaji. Sasa watoto wa Mungu, niwaambieni kitu. Hii hekima ina dimensions. Na leo sasa nataka nikufundishe viwango vya hekima. Dimensions of wisdom. Kuna kitu cha kwanza kabisa tunaita hekima za kibinadamu. Hiyo ni dimension ya kwanza kabisa ya hekima. Hizi hekima za kibinadamu. Sasa hekima za kibinadamu tunaona kwanza, hebu nipeleke kitabu cha Yakobo. Tutasema pasa hii nayo umeitoa wapi? Kitabu cha Yakobo sura ya 3, tusome kuanzia mstari wa 13 pale mpaka 15. Kitabu cha Yakobo sura ya 3. Tutaanza na hizi hekima za kibinadamu. Angalia 1 2 3, naomba watu wote tusome ubaoni. 1 2 3 anasemaje? Aliye na hekima. Ehe. Kwa hiyo kumbe kazi za mtu pia huwa zina display kiwango cha hekima alichonacho. Ndio maana nikufundisha hata nyumba unayoishi inaelezea kiwango cha hekima ulionayo. Huwezi tu kuona pandanisha vitu. Umewahi kupiga hodi kwenye nyumba, unaona watu wanachelewa kufungua. Wanakuambia subiri. Subiri tunakuja. Kumbe maana yake wanaanza kupanga vitu. Meza ilikuwa juu ya kochi, kwa hiyo ndio wanaishusha sasa. Wakwambia subiri, kwa sababu gani? Hii inakuonyesha ya kwamba kiwango cha nilisema huu mwezi amen zitapungua sasa. Aya, twende mstari unaofuata tumalizie hapa. Anasemaje? Lakini 1 2 3 anasemaje? Na ugomvi mioyoni mwenu. Anasema kitu gani? Msijisifu wala msiseme uongo juu ya kwe. Ona mstari wa 15 anasemaje? Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ya kidunia, ya tabia ya kibinadamu na ya kishetani. Maana yake hapa tunaona kwenye andiko hili kuna hekima ya kidunia, tuna hekima ya tabia ya kibinadamu, tuna hekima ya kishetani na tuna hekima itokayo juu. Haya, nipigeni. Sio kama umenielewa? Okay, tusome tena 1 2 3. Sio ile ishukayo kutoka juu. Kwa hiyo kumbe kuna kitu kinaitwa hekima ishukayo kutoka juu, ambayo hii ndio roho ya hekima. Alafu wanasema bali ni nini? Ya kidunia. Kwa hiyo kumbe kuna hekima ya kidunia. Alafu anasema na tabia ya nini? Ya kibinadamu. Manake kuna hekima pia za kibinadamu. Alafu anasema na ya nini? Na ya kishetani. It has to tell you kuna hekima ya kishetani. Ngoja nianze kufundisha kwenye hekima hizi sasa. Kwa hekima ya kwanza, andika wewe unayeandika, ni hekima za kibinadamu. Hekima ya pili ni hekima ya kidunia. Hekima ya tatu, dimensions za wisdom, ni hekima za kishetani. Na kiwango cha nne cha hekima ni hekima itokayo juu, ama tunaita divine wisdom. Sasa nitakufundisha hekima ya kidunia, nitakufundisha hekima za kibinadamu, nitakufundisha hekima itokayo juu. Hekima ya mashetani sitakufundisha, maana mimi siijui, ila najua ipo. Mi hiyo sitakufundisha, ila nimekwambia tu ujue ipo. Ila mi nianze kukwambia hekima ya kishetani, hapana. Na kwa bahati mbaya sana tumejikuta wakati mwingine hata madhabahuni sasa hivi tumeanza kufundisha hekima Za kishetani. Kwani hamjawahi kusikia hekima za kishetani zikitokea? Tunapoanza kufanya mambo yanayofanywa na waganga wa kienyeji na tunasema na sisi tunaya reverse tufanye hivyo hivyo, maanake tunaingiza hekima za kishetani kwenye nyumba ya Mungu wa hekima. Hapo pamoto. Napoambia watu wachinje ili wafanikiwe, wakati tayari sisi tunayo kafara ya sadaka ya Yesu Kristo. Anasema unastahili mwanakondoo wa Mungu uliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila lugha, watu wa kila kabila. Alafu unasema unajua wenzetu wanachinja, na usijue wanachinja kwenye madhabahu gani, kwa sababu kila damu inayochinjwa kwenye madhabahu kuna Mungu anakunywa hiyo damu. Alafu unalileta kama somo, unasema hata Ibrahimu alichinja. Unashindwa kuonyesha muktadha wa Ibrahimu, kwa nini alichinja na alichinja kutokea kwenye dispensation ipi? Maana hii dunia ina dispensation 7, nilishakufundisha kwenye dispensation ipi na unaileta. Maana yake unaleta hekima ya kidunia na ya kishetani unaifananisha na hekima ya kimungu, na hekima ya kimungu kwenye maisha yako. Kuna kitu ambacho kitakusaidia ukielewa kweli hizi ambazo zitaanza kufunua yale mambo ambayo Mungu anayo kwenye maisha yako. Kwa hiyo utakuja kugundua taratibu Ukristo unaanza kuwa kama uchawi, kwa sababu watu wameshindwa kuelewa hekima ya kimungu inasemaje, wanatafuta hekima. God have mercy. Ukichinja kweli utapata matokeo, ila umepata matokeo kutokea kwenye chanzo gani? Tuanze kuongea kutokea hapo. Kuna hekima za kimungu ambazo sisi tunapatia matokeo, ambazo hizo natamani nikuonyeshe. Kwa hiyo sasa nimekwambia hekima ya kwanza ni hekima ya kibinadamu, ambayo hii hekima ya kibinadamu sasa, okay, hizi ni aina za hekima za mahali mahali, huwa zinatofautiana kulingana na mahali husika. Hekima za kibinadamu ni zile hekima ambazo hivi, unajua ukienda Mwanza kuna hekima za Mwanza ambazo hazifanyi kazi Moshi, na ukienda Arusha kuna hekima za Arusha ambazo hazifanyi kazi Iringa. Hizo ndo zinaitwa hekima za kibinadamu, ambazo ndio zile sasa, kwa kurahisisha hili somo, zinaitwa akili za wahenga. Ndio hekima za kibinadamu. Kwa hiyo kwenye mabano hekima za kibinadamu andika wahenga, ili ukaelewe vizuri nyumbani. Aliye juu mngoja chini. Hizo zinaitwa hekima za kibinadamu. Lakini mpaka sasa hivi wewe unaelewa, ukimngoja chini aliye juu utafia chini. Aha. Ay. Ngoja ngoja yaumiza matumbo, lakini we unajua sio mahali pote ngoja ngoja inaumiza matumbo, maana kuna mahali mwingine kusubiri ni hekima. Ay, hekima za kibinadamu. Kuna sema nyingine nasema polepole ndiyo mwendo. Hiyo ni hekima ya kibinadamu, lakini kule kiukweli sio kila mahali polepole ndiyo mwendo, maana kuna wakati mwingine polepole ni ishara ya mtu ambaye hajapona uchungu. Ezekieli anasema nitaenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu ulioko ndani yangu. Hekima za kibinadamu. Haraka haraka haina baraka. We unaelewa kuna kwenye dunia ya sasa hivi ukichelewa ni kitu gani kinatokea. Hiyo inaitwa hekima ya kibinadamu. Kwa hiyo lazima, asante Roho Mtakatifu, uyapime haya maneno haya ambazo ni hekima za kibinadamu, yapimwe kwenye mzani wa hekima itokayo juu, alafu tujue kama yanaendana na kile kinachosema, alafu ndio tunatembea naye. Sio kila neno unalopewa unashika. Sisi tukiambiwa haraka haraka haina baraka, maana yake sisi yani ngoja nikwambie, lazima tufike mahali tujue hekima za kibinadamu sio mbaya, lakini haziwezi kuapply mahali pote. Kwa hiyo Biblia haijakataa habari za hekima za kibinadamu, lakini mimi sasa naenda deep na kufundisha juu ya hekima za kibinadamu zinavyoweza kuwa limitation kwenye maisha ya mtu. Katika jina la Yesu, falsafa yoyote ya kibinadamu ya ukoo wenu Uliowekewa, ya familia yenu uliowekewa, inayokuzuia kupiga hatua kwenda kwenye neema ya Bwana. Leo kwa falsafa mpya ya neno la Bwana ninaivunja kwenye ufahamu wako na ninakupa falsafa ya hekima itokayo juu katika jina la Yesu Kristo. Falsafa iliyokuambia kuna mambo lazima yatokee, iwe hivi kwenye ukoo wetu sisi tunafanya hivi, lazima iwe hivi, hauwezi kufanya hivyo, na unajua kwa falsafa hizo zinakuchelewesha. Hizo ni hekima za kibinadamu. Kwa hekima itokayo juu, pokea neema ya kuhamishwa kwa jina la. Kama unaelewa sema amen. Nani ananielewa? Hekima za kibinadamu. Sasa leo nitakufundisha kwa habari ya hekima za kidunia. Sasa hizi hekima za kidunia, watoto wa Mungu, hizi ni sheria za asili na siri zinazofanya kazi kwa watu wanaozi apply. Na hizi sasa lazima uzijue. Ni sheria za asili. Hivi unajua kwenye hii dunia kuna kitu kinaitwa kanuni za asili, ambazo hizo kanuni whether umeokoka au haujaokoka, ukizifanya zinakupa matokeo, ukizikiuka pia zinakupa matokeo ya kuzikiuka. Sasa nimekwambia hizi ni kanuni za nini? Za asili, ambazo hizi kanuni za asili zinafanya kazi kwa yule ambaye anaziishi, ambazo sasa ni muhimu sana ukaelewa kitu hichi ambacho kitakusaidia sana, ya kwamba hizi hekima za kidunia ambazo Mungu ambazo zinatajwa hapa kwenye Biblia si mbaya, ila si za kuzitegemea, ila unatakiwa uzifahamu, na ndio maana Biblia imezitaja. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu cha ajabu leo. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 4, tuanzie mstari wa 29. Wafalme wa Kwanza, utaona kuna kitu ambacho kitakusaidia sasa. Kwa mfano, kabla tujasoma hilo andiko, mfano kanuni za kufanya kazi, hizo ni kanuni za asili. Kanuni ya kumiliki na kutawala ina hekima ya kidunia ambayo ni kanuni ya asili. Kanuni za kutajirika zina hekima ambazo ni kanuni za kuhusiana. Kuna hekima za kidunia ambazo hizo uhitaji Roho Mtakatifu, unahitaji sound mind ili uzielewe hizo kanuni na zikutoe. Na ndio maana utakuja kugundua watu wote Mungu aliyewahi kuwatumia kwa ukubwa aliwapitisha kwenye mifumo ambayo iliwafundisha kwanza hekima za kidunia. Walokole hapa sasa ndio tumepigwaga. Unajua mimi nachojua ni Bwana. Bwana. Na mnavyojuaga kuikaza ile nini? Bwana. Mimi nachojua ni Bwana. Lakini kwenye mifumo wanayoiendea haijui Bwana. Kamwangalie Danieli. Danieli kilichomuingiza kwenye serikali ya Wakalidayo, kwenye great government of all time ya mwamba anaitwa Nebukadneza, ni kitu gani? Ilikuwa ni kitu kinaitwa hekima za kidunia. Danieli ya kuingia kwa Nebukadneza kwa sababu ananena kwa lugha. Kuna watu walikuwa wananena kwa lugha kuliko Danieli na hawakuingia. Unafikiri kwa nini Mungu alimtumia zaidi Paulo kuliko Petro? Utasema pastor, unajua kila mtu alitumiwa kwa namna yake. Sawa, alitumiwa kwa namna yake. Lakini Paulo mwenyewe anakiri, anasema hivi, mimi niliye mdogo katika mitume ambaye niliudhi kanisa la Mungu, anasema nalizidi kufanya kazi kupita hao wote. Kwa hiyo nikwambie, usidhani tuko sawa, hatuko sawa. Kuna mahali tunazidiana. Hii tabia kusema unajua kila tuko sawa, sisi tuko sawa mbele za Mungu kwa maana ya thamani. Lakini kimatokeo lazima ukubali kuna mtu ametangulia. Waebrania 14:14 anasema wala sio jambo la kusadikika ya kwamba mkubwa humbariki mdogo. Maana yake kumbe mkubwa yupo na mdogo yupo, aliyetangulia yupo na ambaye yuko chini yupo. Paulo Mungu alimpa kwenda kusoma hekima za kibinadamu mpaka kwenye tunamtafsiri kwenye level ya leo tunasema Paulo alikuwa amefika level ya PhD ya usomi wake. Alafu angalia Paulo jinsi ambavyo alikuwa anaweza aka-analyze vitu. Paulo alikuwa akiandika statement, mnaweza mkaisoma mnaitafakari mwaka mzima. Alafu kuna mwamba Petro. Yeye Petro alikuwa ni mzee wa maongezi. Na ndio maana Petro anasema nikija nitawaambieni. Paulo anasema nitawaandikieni. Ay, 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 ay. Ibrahim, Mungu wa kumtumia mpaka alipompa Kiwango cha kujua hekima za mifumo ya kibinadamu inafanya kitu gani. Sasa hebu tuangalie hii ili nikusaidie. 1, 2, 3, anasemaje? Mungu akampa naomba usome tena, anasema kitu gani? Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Thank you. Mstari unaofuata anasemaje? Hekima ya Sulemani ikapita hekima za watu. Maana yake hapa anaturudisha kwamba hekima ya Sulemani ilipita hekima za kibinadamu, kile kiwango cha kwanza, watu wote. Alafu anasema ikafanyaje? Watu wote wa mashariki na hekima za wapi? Za Misri. Hii Misri ina represent hekima za mifumo ya kidunia. Kwa nini Mungu anataja hekima za kibinadamu na hekima za Misri? Maana yake ana appreciate zinafanya kazi. Lakini kwa sababu Sulemani alipokea hekima inayotoka juu, alipewa zaidi ya hekima za kibinadamu. Mimi naona kabisa kwenye mwezi huu kuna hekima zinaachiliwa ndugu juu yako, zaidi ya hekima za watu, zaidi ya hekima za mifumo, zaidi ya hekima za kibinadamu, maana utapokea hekima itokayo juu katika jina la Yesu Kristo. Utaingia kwenye mifumo na utaishangaza mifumo pamoja na hekima walizonazo, lakini Mungu atakupa hekima itokayo juu, na hiyo hekima itakupa kufanya mambo makubwa kwa bajeti ndogo, itakupa kufanya mambo makubwa hata kama mshahara wako ni mdogo, itakupa kuingia mahali ambapo umri wako usingeweza kuingia, itakupa kuingia mahali ambapo hekima na shule yako isingekuruhusu kuingia, itakupa kuketi na watu ambao status yako isingekupa kuketi nao, lakini kwa sababu umepokea hekima itokayo juu ambayo ni zaidi ya hekima ya kibinadamu na zaidi ya hekima ya kidunia, Mungu atakupa kusimama. Anaandika anasema, itakuwa siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utasimama juu ya vilima vyote. Ninaona mlima wa nyumba ya Bwana. Hao ni watu wa Sayuni, watu wa Mungu, watoto wa agano, watoto wa Bwana. Milima ya nyumba ya Bwana inasimama. Kwenye sekta ya elimu utasimama, kwenye sekta ya afya utasimama, kwenye sekta ya uchumi utasimama, kwenye sekta ya biashara utasimama, kwenye sekta ya michezo utasimama, kwenye burudani utasimama, kwenye media utasimama, maana Bwana atakupa hekima zilizo kinyume na hekima za mifumo katika jina la Yesu. Kama ni wewe sema pokea. Hebu sema, Bwana Yesu, ninapokea neema na hekima itokayo juu katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana. Kwa hiyo unaona, kabla ya akili Mungu alimpa kwanza hekima. Hekima inatakiwa itangulie akili. Watu wengi wenye akili wasio na hekima ndio wameshindwa kuishi kwenye mifumo. Mifumo haihitaji akili, mifumo inahitaji hekima. Wanangu, mimi nina watu wana akili na wafahamu, hawajawahi kupewa nafasi kwa sababu akili wanazo, uwezo wanazo, hekima ya kusimama. Kwa hiyo nikwambie, mifumo haihitaji mtu mwenye akili, kwa taarifa yako, maana mifumo ina watu wenye akili, imeshajitengeneza, imejitosheleza. Mifumo inahitaji watu wenye hekima. Mimi niko hapa najua haki zangu kwenye hii ofisi, sawa. Kujua haki zako ni akili, lakini kujua namna ya kuishi na Mababiloni haihitaji akili, inahitaji hekima. Ukipewa kusimama madhabahuni, Mungu amekutumia, pokea nafasi kwa shukurani. Kuna watu hawapati nafasi kwa sababu akisimama mara moja mara mbili anadhani yeye ndio bora kuliko watu wengine wowote. Nianze kuwahubiri hapa. Ukipewa trip kazini, shukuru. Hekima inakwambia shukuru, akili inakwambia ni haki yangu na masters. Nani ananielewa hapa ndani? Na ndio maana kuna watu wengi wana vipawa na vipawa vyao havitumiki kwa sababu hawana hekima ya kujua namna ya kukaa kwenye mifumo. Nishakufundisha, kipawa kitakufungulia mlango, hekima itaamua huo mlango utafunguliwa tena au utafungwa. Mimi Mungu amenipa neema, kwa neema yake, sio kwamba ni mzuri sana, kwa neema yake ninazunguka sana, ninafundisha sana, ninahubiri maeneo mengi sana, na hakuna ni maeneo machache sana nimeenda nisiitwe tena, lakini kuna maeneo nimewahi kwenda Na niliporudi nilimwambia mke wangu, wakiniita tena sijui. Na kweli hawajawahi kuniita tena, kwa sababu kuna wakati unasimama mahali akili inakuwa kubwa kuliko hekima. Mahali pa kupuliza unawasha, alafu wakati unasema nimewapa ukweli wao, kumbe umeharibu kundi la watu. Asema yule anafundishaga vizuri, ila kwa kweli yani wanakutamani, ila wakitaka kuita wanafikiri pia madhara utakayoyaacha nyuma. Hawana uhakika utafanya kitu gani. Kwani wewe hamjawahi kuwa na mtu ambaye hamna uhakika anafanya kitu gani? Yaani akitokea mnashika, ataongea nini leo? Nimeshasema kila ukoo una huyo mtu. Mnashindwa yeye, mnakaa hivi mnaomba Mungu mtie nguvu, Mungu mtie nguvu, Mungu mtie nguvu, Mungu mtie nguvu, Mungu mtie Mungu. Kwa sababu gani? Ana akili ila hekima ndio hana. Nani ananielewa? Sasa unataka nikupeleke ndani zaidi, na nitaongea tu leo hekima za kibinadamu. Na hizi hekima za kibinadamu na ili uishi kwenye mifumo hauhitaji pia. Hauhitaji tu zile hekima itokayo juu. Unahitaji tu primary, lazima hii hekima hizi za kimifumo hizi za kidunia hizi uzijue. Hapa uwaga wanafanya nini, wanaingiaje, wanatokaje, wanakaaje, wanafanyaje mambo yao. Na ndio maana unakumbuka na ile anasema hapa, nimwambia uwezo ukabadilisha mfumo ukiwa nje ya mfumo. Ingia kwenye mfumo ukaubadilisha mfumo. Lakini ili mfumo ukukubali lazima kwanza uingie pale. Na ndio maana angalie Paulo anapoanza kuwahubiria watu kama Wakorinto. Wakorinto wahubiri kwa sababu una upako. Na ndio maana Mungu akumtuma Petro. Petro ana upako ila hekima za kibinadamu hana. Kwa sababu Petro angefika tu pale angewaambia topo tena, nyinyi msio watu wa mataifa msiotahiriwa, ninyi hamna sehemu pamoja na sisi. Lakini Paulo anaingia, anafika kwenye mji, anaona kuna masanamu, yaani kila kona kuna sanamu. Hapo sasa angetuma mwinjilisti pale, angeanza kulia, Unamuuliza nini? Wivu wa Bwana una nini? Wivu wa Bwana una nini? Nani ananielewa aseme amen. Kwa hiyo Mungu anajua watoto wake, akajua hapa hii ngoma hii sio ya Petro, hii ngoma sio ya Yakobo, hii ngoma ya nani? Ya Paulo. Paulo anaingia, anayakuta masanamu, alafu anayaangalia, alafu anasoma, anakutana na kibao kimeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Alafu anafika anasema, wao, inaonekana ninyi ni watu wa dini, mnapenda sana mambo ya dini, na ni vizuri sana, ni mambo ya dini. Na ni katika kupita pita kwangu nimesoma kibao. Kwa nini amesoma? Aliitafuta hekima ya mji huo inasema kitu gani. Wewe kazi yako sema mimi nasoma tu Biblia. Haya, soma tu Biblia. Mimi kitabu hiki. Sawa. Soma. Nafasi yangu unaijua napokaaga. Utanikuta pale pale. Sio kama unanielewa? Alafu anasema nimeona mnasema kwa Mungu asiyefanyaje? Asiyejulikana. Anasema sasa mimi nimewaletea habari za huyo Mungu huyo huyo, yani huyo huyo ambaye nyenye mnamwabudu msiyemjua, ila mimi sasa namjua. Tuongee kutokea hapa. Lakini angekuwa mtu mwingine pale, sanamu ni machukizo mbele za Mungu, ni machukizo. Umeshakosa mioyo ya watu. Nani ananielewa aseme amen. Nani ananielewa aseme amen. Sio kuna mahali kweli utaingia na gia hiyo, kuna mahali unaingia na gia polepole, taratibu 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 taratibu. It has to tell you, ameisoma mifumo na ameelewa. Ngoja nikuonyeshe kitu ambacho kitakusaidia sana. Nipeleke kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Watu wa Mungu nisikilizeni niwaambieni. Mimi wito Mungu alionipa nitaendelea kuwaambia mpaka mtakavyokuwa hivyo ambavyo Mungu aliniita muwe. Mungu amenipa neema ya kutengeneza majitu. Yaani hili kanisa kwa nini liko hapa? Jambo la kwanza, tuna build destiny za kimungu. Na jambo la pili, tunatengeneza majitu katika nchi. Yaani kabla Yesu hajarudi au mimi sijamfuata, hicho ndio nachoishi. Kwanza niwe na nafsi nyingi zinazoenda mbinguni, lakini pili niwe na majitu, majianti kwenye biashara, majianti kwenye utumishi, majianti kwenye serikali, majianti kwenye michezo, majianti. Hiyo ndio kitu Mungu amenileta duniani, na ndio maana hapa tunapiga shule nyingi sana, kwa sababu hiyo ndio inaanza kutengeneza majitu ndani. Sasa nilikuwa nakufundisha kitu, kwa nini nakwambia hivi? Hivi unajua kuna kiwango Mungu akitaka kukutumia Moja kati ya investment ambayo huwa anafanya, anakupa kwanza hekima, anakupa kupita kuona hekima za kibinadamu kwanza, za kimifumo kwanza, kabla hajaanza kukupa hekima yake. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu pia ana maono makubwa, na maono makubwa hayafanyi kazi na watu wenye ubongo mdogo. Unaweza ukawa na upako mwingi, lakini una ubongo mdogo. Na ndio maana watu wenye upako mwingi pia hawana matokeo makubwa, sio wote. Kwa sababu gani? Upako upo, lakini exposure haipo. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 9, 12 mstari wa 9. Tunajua mwanzo Mungu ndio anaanza kuongea na Ibrahimu, anamwambia atoke. Na Ibrahimu ameshatoka. Kumbuka, Mungu anapomwona Ibrahimu anaona mataifa. Anaona taifa ndani yake. Ibrahimu yeye anajiona mimi tu kamanda. Ila Mungu anaona taifa. Na Mungu anajua Ibrahimu kweli amenitii, kweli ananipenda, lakini kuna vitu Ibrahimu hajui. Na sisi siombi uwaondoe ulimwenguni, bali uwalinde na yule mwovu. Yuko ulimwenguni, kuna hekima za kidunia. Kabla sijaanza kuweka agano la mbali zaidi na Ibrahimu, kuna vitu lazima vijue. Ona, anasema na Ibrahimu akafanyaje? Akasafiri kwenda pande za kusini. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Basi 1 2 3. Ehe. Maana yake kumbe katika nchi zote ambazo zilikuwepo, nchi pekee ilikuwa haina njaa ni Misri. Na utakumbuka, nafikiri kipindi hicho haya majanga ya njaa yalikuwa yanajirudia rudia sana. Utakumbuka pia mjukuu wa Ibrahimu Yakobo waliwahi kukaa tena, njaa ikatokea tena, wakakimbilia wapi? Misri, mahali kwenye nini? Kwenye chakula. Na Mungu alijua kabisa, nina mwanangu anaitwa Yusufu, ana akili, lakini amekaa katikati ya wapumbavu. Wameokoka ila hawana akili. Akamtoa akampeleka kwa wapagani wenye akili ili aje kuwasaidia waliookoka wasio na akili. Hapa naanza kukujibu kwa nini maisha yako. Unajua pastor, mimi maisha yangu yamekwama. Ndio nakujibu kwa nini yamekwama. Mbinguni wewe, yani kitu ambacho wewe una uhakika nacho ni mbinguni. Mbingu una uhakika nayo kwa sababu umekombolewa kwa damu ya Yesu. Lakini ikatokea Yesu akachelewa miaka mingine 100, wewe utachakaa sana. Sana, sana, sana. Na ndio katika jina la Yesu, yani wewe ni waze vyovyote unavyoweza. Ila hapa nipo kwenye operation kali sana ya kudili na ufahamu wako katika jina la Yesu Kristo. No, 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 no and no again. Siwezi nikakuchunga na ukakaa miaka 3 hauna badiliko. Haiwezekani. Sio kwa kitu ninachokijua Mungu alichonipa. Na naongea mbele za Bwana kwa unyenyekevu sana. Sio kusema mchungaji ana kwa unyenyekevu sana mbele za Bwana. Siwezi nikakuchunga na usibadilike. Usipobadilika, tatizo sio mimi, tatizo sio Yesu, tatizo ni kichwa chako. Maana mimi mwenyewe maisha yangu hayajaganda. Kama hayajaganda na wewe ya kwako hayatakiwi kuganda. Na maisha ya Ukristo katika yeye tunaishi, katika yeye tunafanyaje? Tunaenenda, hatugandi. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Angalia, anasema maana njaa ilikuwa kali katika nchi. Nenda mstari unaofuata, anasema kitu gani? Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri. Kwa hiyo unaona Abrahamu anaenda Misri. Nitakurudisha mistari kule chini, kuna kitu utakiona. Kwa sababu kuna njaa. Na anaenda tu immediately baada ya Mungu kumwambia toka. Kwanza tujifunze kwa nini Mungu alimwambia toka Ibrahimu. Kwa sababu mazingira unayokaa yanaamua. Ibrahimu amekaa Uru wa Kalidayo, kitu anakijua Kalidayo ni kuchonga sanamu, maibada ya sanamu. Mungu anajua huyu nataka kumtumia, lakini akikaa katikati ya hawa wachonga sanamu hakuna kitu atajua. Akamchomoa. Alipofika mahali, mimi ninaamini hii njaa ilitengenezwa kabisa, ulikuwa ni mpango, ni mpango wa Mungu, sio mapenzi makamilifu, ila mapenzi yaliyoruhusiwa, ili hiyo njaa impeleke Ibrahimu Misri. Na Ibrahimu akaenda Misri. Alipoenda Misri, unaona kuna kitu kinatokea hapa. Labda niende, ukiona Tunafahamu ile stori ya Sara na nini, watu wa Misri wakataka kumchukua mke wake, baadaye Mungu akawapiga na majipu. Na ndio maana nasemaga hata ukienda kwenye mifumo hakikisha ya kwamba una mahusiano na Mungu. Akikunyang'anya vya kwako Mungu adili nao. Hakikisha tu una mahusiano, hata kama ni mjinga, lakini hakikisha kuna sehemu moja sio mjinga kwenye kuhusiana na Mungu, sio mjinga. Hivyo hivyo Mungu anaweza akakutetea katika jina la Yesu. Akaenda, kuna kitu kinatokea sasa, akakaa kule. Hebu nipeleke mstari wa 19. Tuanze kusoma kuanzia pale. Kwa hiyo tumeona kwanza Ibrahimu njaa imempeleka wapi? Misri. Kwa hiyo alienda Misri kwa sababu anakimbia njaa. Lakini ona anachotoka nacho. Anasema, mbona ulisema huyo ni dada yangu? Si unajua Ibrahimu alidanganya, muoga muoga. Akasema mke wake ni nani? Dada yake. Hata nikamtwaa kuwa mke wangu. Basi sasa huyo mke wako mchukue uende zako. Subiri kwanza hapo. Kumbuka mke wa Ibrahimu wakati Farao anamchukua hakumchukua bure. Alimpa vitu kaka yake wa msimu Ibrahimu, zikiwepo ng'ombe, zikiwepo dhahabu, zikiwepo vitu vingi. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, wakampeleka njiani, manake wakamfukuza na mkewe. Alafu angalia, na kila alichokuwa nacho amekipata wapi? Alikuja kukimbia njaa, manake he came with nothing, ameondoka na kitu. Mungu alijua nataka kuamua exposure ya Ibrahim, lakini lazima nimpeleke kwenye taifa ambalo lilikuwa ndio super power wakati huo, Misri. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa kwanza. 1 2 3 anasema kitu gani? Na mkewe. 1 2 3 anasema na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Ametoa wapi utajiri? Nami nitakupa mali za sirini zilizofichika. Yaani kimsingi mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, japokuwa ni bwana wa yote. Lakini Biblia inasema japokuwa mali zake zinawekwa chini ya nini? Ya waangalizi. So it has to tell you, hawa watu kama Ibrahimu kama mtu wa Mungu, na mbingu na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, pamoja na vile alivyokuwa navyo Farao vilikuwa ni vya Bwana. Kwa hiyo Farao alikuwa amemshikia Ibrahimu. Mungu ndio akamwambia Ibrahimu, kachukue vitu vyako, lakini kwanza sio tu kachukue, nenda kaangalie kwanza hekima za kidunia, Wamisri wanafanyaje mambo wanayofanya. Sijamaliza somo langu. Mungu amekutoa huko kwenu Tandahimba, amekuleta chuo. Ukifika mjini hapo anasema unajua mimi ni mtu wa watu wangu, narudi. Sawa, nenda, rudi. Mtanisamee, nakuwa kama na maneno magumu fulani hivi. Nataka tu nikusaidie. Kuna namna, kwani jamani watu wangapi tulipo hapa sio Watanzania tunajuana. Hakuna aliyezaliwa mjini. Labda hawa Gen Z na Gen Alpha. Wote tumetokea wapi? Vijijini. Lakini ulipokuja mjini hivi umegundua umekaa kwenye hicho kijiji miaka 20 na kitu au 30. Lakini hujawahi kuona tatizo. Ila siku ulipokuja mjini ukarudi kijijini ukaanza kuona kama kuna giza. Ndio watu wanaokujaga chuo wakirudi kwenye makanisa ya nyumbani anasema jamani, mbona mnaimba vibaya? Nini kime? Lakini hiyo ndio kwaya imekukuza hiyo. Ah, nani ananielewa aseme amen. Nasema unajua sauti haikai hivi. Kwa sababu gani? Kuna kitu umekiona kimefunua ufahamu wako. Ndio maana nimekuambia wewe nakuombea baraka ya safari. Umezaliwa Dodoma, umesoma Dodoma, umepatia sijui hiyo kipaimara Dodoma, umeokokea Dodoma, umeolewa Dodoma, umezalia Dodoma. Na ndio maana tukiongea mambo madogo wewe unashtuka. Kwa hiyo kuna mambo Mungu hawezi akafanya kazi na wewe kama hajafunua kwanza ufahamu wako. Mungu anataka kutumia kwa ajili ya mataifa, lakini wewe kitu ambacho unawaza, mimi bora nile, mimi na watoto wangu. Mungu anawaza huyu mtu ana mataifa ndani yake, lakini maombi yote, kitu chote anatafuta hela ya kufanyaje? Ya kula. Ndio maana mimi nisema jamani, mimi sihubiri watu wanaotafuta hela ya kula, na yaani huko tumeshavuka. Yaani hapa tunatafuta watu ambao wanataka kusema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni, ambapo Mungu atakupa hela na utakuwa ni kingdom Sponsor. Yani wewe kuna, yani Mungu kwa sababu gani? Kwani nimeshawafundisha? Kwani unahitaji mamilioni mangapi wewe kuendesha maisha yako? Si unahitaji tu vimilioni kadhaa, tu viela, unahitaji tu kamzunguko kavilaki kadhaa kawe kana uwe unakula, unavaa, unaenda kazini, unarudi. Sasa kwa nini unasema Mungu anifanya niwe tajiri? Kuna purpose gani? Na ndio maana Mungu anaanza kufungua ufahamu wako, funguka katika jina la Yesu. Sasa ngoja nikuonyeshe, angalia, angalia pale, umeona hapo anaongea anasema wa dhahabu. Sasa ukienda sura ya 13 pale mstari wa 14 tuone kitu ambacho kinasema. Kumbuka 12 amemtoa, amempeleka Egypt, alafu Egypt ametoka na vitu. Angalia sasa kuna kitu anachomwambia. Anasema Bwana, 1 2 3 nisaidie. Alipokwisha kutenga, inua sasa macho yako. Sasa natamani uone hilo neno inua sasa macho. Ili inua sasa macho yako lina mambo mawili ambayo nimeshangaa sana wakati Roho Mtakatifu ananiongelesha hichi kitu usiku. Sasa ya kwanza, Ibrahimu kosa la kwanza aliambiwa atoke yeye. Engineer Fadhili, Bwana akikwambia toka wewe, anamaanisha utoke wewe na mke wako Irene na watoto wako, sio na ndugu. Huyo ni wewe, ila yeye alitoka na nani? Na ndugu. Alipotengana naye ndio Mungu anasema sasa ya kwanza. Lakini sasa ya pili ambayo sijawahi kuiona mpaka Roho Mtakatifu aliponionyesha kwa hekima itokayo juu. Asante Roho Mtakatifu, nataka nikuonyeshe. Sasa ya pili, angalia, anamwambia inue macho yako ukafanyaje? Ukatazame hapo. 1 2 3 anasemaje? Ukatazame kutoka hapo ulipo. Ehe. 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 Na masha. Ehe. Mstari wa 15. Maana kwa nini Mungu anamwambia sasa tazama? Anajua huyu mtu ametoka Misri, na Misri sio kwa kinyonge. Ameona kumbe vitu vinawezekana. Ameona yale majengo, ameona system, ameona mifumo ya kivita, ameona. Kwa hiyo ufahamu wake umefunguka zaidi ya yeye kutaka kula. Ndio anamwambia sasa, inua macho yako, tazama kaskazini, mashariki, magharibi, tazama pande zote. Sasa hivi akitazama kuna vitu anaviona, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, imani chanzo chake ni kuona, imani chanzo chake ni kuona. Kuna mambo ukiyaona, unaona, unajiuliza, kwani hawa wamewezaje? Hawa si wanadamu kama mimi, wananyama kama mimi, lakini mpaka useme wamewezaje lazima uwe umeona. Mungu alimpeleka Ibrahimu sio kwenda kula, alimpeleka akaone. Hivi watu wa Mungu, do you think kwa nini mimi na imani na naongeaga mambo ya kichizichizi sana? Mmewahi kujiuliza hicho kitu? Mimi Roho wa Mungu siku aliponifungua ya kwamba kuna watu kwenye dunia hii, kuna mtu anajenga kanisa la watu 120,000 bila kustruggle na maisha mengine yanaendelea, na nikamuona ni mweusi, nikamuona ni mwanadamu, maana nikajaribu kuangalia ana mabawa au ana mabawa, nikagundua mabawa hana, anakulaga huyu, kula anakula. Alafu mimi nilipoona anajenga kanisa la watu 120,000, alafu yani maisha mengine yanaendelea, ndio siku Roho Mungu akaniambia mimi nina uwezo wa kufanya kazi yangu na kuendesha maisha yako. Yani sitegemei. Unajua tunaamini ukifanya kazi ya Mungu lazima uteseke. Tunaamini hicho kitu. Unajua kazi ya Mungu, utateseka ikiwa unatumia gharama zako mwenyewe. Maana sema hakuna askari anaenda vitani kwa nini? Kwa gharama. Kwa hiyo siku nilipokuja nikaja kujua kumbe kufanya kazi ya Mungu sio lazima mimi niteseke nikonde. Kwa sababu tunaamini ili mimi niteseke ili nijenge kanisa, au mimi ninenepe tusijenge kanisa. Lakini wewe nikwambie, Mungu anaweza kuyahudumia maisha yako. Kama mtu anaweza akafanya namna hiyo, why not us? Why not us? Why? Mimi siku ile nilipokuja kugundua kwamba kumbe kuna watu wanaishi maisha haya Nikasema yani mimi sasa siwezi kushindwa. Huyu wa laki siwezi kushindwa hata 10,000 basi. Siwezi kushindwa hata 10,000. Ila ni hiyo akili imetokea nini? Baada ya kuona. Mungu akupe kuona. Mungu akupe. Na ndio maana napokuaga na wasema na kuombea baraka ya safari, I am very strategic na kuonyesha. Hivi unajua ukitoka tu nje ya Tanzania, ukienda tu kwenye nchi nyingine, kuna vitu utaviona afu akili yako itaanza kuona, kwani mbona mimi na ardhi kubwa nashindwaje kujenga hata vi apartment viwili pale? Huoni kwa sababu gani? Waliokuzunguka wote wanaona kubadilisha mavazi, kwamba kuna style fulani ya nywele umeiona imetoka, umeiona. Kwa hiyo mnachofikiri kubadilisha style ya nywele. Ibrahimu anafungua macho yake, alafu anaona hekima za kimifumo namna zinavyofanya kazi, alafu Mungu anaanza kumuandaa kwa ajili ya taifa. Kwa nini tumefika hapa kwenye Misri? Kumbuka nimekutoa kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza kule wakati sura ya 4 ambako Mungu anasema Mungu alimpa Sulemani hekima kuliko ile ya nini? Ya Misri. Maana yake pia Mungu ana appreciate kwamba Misri kuna mahali wamefanyaje? Wamefika. Twende kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Nimalizie ujumbe wangu hapo. Wakati ambapo Mungu anatengeneza agano na Ibrahimu. Kuanzia mstari wa 9 twende tusome, alafu nitakuwa ninamaliza kutokea hapo. Hebu kama unanipenda bado niambie amen. If you love me, come on somebody tell me amen. Si kama unanielewa? Now, you see what is happening. Soma 1, 2, 3. Anasemaje? Ehe. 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 Sasa ile doctrine ya kuchinja ndio inatokeaga hapa. Sina muda wa kudili na hiyo, lakini twende haraka. Ehe. Kila kipande kumwelekea mwenzake. Anasemaje? Ila ndege. Sasa ngoja nikusaidie tu ufahamu hapa, pengine utakusaidia. Kwenye taratibu za Kiyahudi za zamani, okay. Kwenye taratibu za zamani za Kiagano, nisiseme za Kiyahudi maana hapa hata Uyahudi bado haupo. Kwenye taratibu za baadaye ambazo sasa Wayahudi walikuja kuadapt kutokea kwa baba yao Ibrahim. Agano lolote linahusisha damu. Hakuna covenant without a blood. Kwa sasa walichokuwa wanakifanya, ili watu wawili wanapoingia kwenye agano walikuwa wanapasua mnyama katikati, hawachinji kwenye shingo, wanampasua katikati. Kwa unaona pia doctrine ya kuchinja inapoanza kwa sababu kama tunafanya kama Ibrahimu alivyofanya, basi na sisi tupasue nini? Akapasua nini? Vipande. Nenda kaangalie mahali popote watu walipokuwa wanaweka agano, kama walikuwa wanachinja, walikuwa wanapasua vipande viwili katikati, alafu kipande kimoja kinakaa huku na kipande kimoja kinakaa huku, kuelekeana, kuonyesha ishara ya muunganiko wanaotaka kuufanya. Na Mungu anaheshimu hicho, anakifanya same kwa Ibrahim kwa sababu anataka sasa. Unajua sura ya 15 kimsingi Mungu ndo alitengeneza agano na Ibrahim. Kule kwingine alikuwa ameanza kumuita, anataka kutengeneza agano na Ibrahim. Umeona hapo kwa nini amepasua eh? Sasa angalia anachosema. Mstari unaofuata anasemaje? Na tai walipokuja juu ya mizoga, Abrahamu akafanyaje? Akawafukuza. Na jua lilipokuwa likifanyaje? Likichwa. Usingizi mzito ulimshukia Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Mstari unaofuata anasemaje? Bwana, 1 2 3. Anasemaje? Watawatumikia watu wale, nao watateswa kwa miaka 400. Ehe. Hata taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali nyingi. Hapa taifa la Israeli halijazaliwa, maana mind you, hapa Abrahamu hajapata hata mtoto, ambaye Isaka alizaa Yakobo, Yakobo akazaa watoto 12 ambao ndio taifa.
Ila Mungu anaanza kuongea tena. Mungu taifa, maana utasema unajua Israeli walimuasi Bwana. Hakuna mahali walipomuasi Bwana. Kwa nini walienda utumwani walimuasi Bwana? Hamna. Hapa wamemuasi Bwana. Mungu anatabiri. Wamemuasi wapi? Hawajazaliwa, hawapo, ila Mungu anasema wataenda. Kufanya nini? Kwenda kupata exposure. Wamemwasi Bwana wapi? Wapi? Nionyesheni. Hawajazaliwa, hawapo. Isaka hayupo. Alafu wanasema wataenda watawatumikia. Kwa nini? Mpaka wakati huo tunaongea, by that time super power duniani ni Misri. Na Mungu anajua anataka kutengeneza taifa kubwa. Kwa hiyo hao wataenda wapi? Misri. Naona super power ya wakati huo ilikuwa Afrika. Mimi ninaiona Afrika inainuka tena katika jina la Yesu. Africa is rising again. Hey! Afrika inainuka tena. Na ndio maana Mungu ameanza kuleta wahubiri wa aina hii, ambao kama tunaongea mambo ya kuchanganyikiwa hivi, lakini tunajua yatakuja kutokea. Maana kama Misri iliwahi kumshika mpaka Yesu, ikamficha Yesu, ikamuakomodate Yesu, na Yesu akakaa Misri, akafichwa, akanywa maji ya Misri, ambayo mimi huwa nahubiri nasema ninaamini Yesu ana uhusiano na Tanzania, maana alikunywa maji ya ziwa Victoria. Twende darasani. Ikiwa alienda Misri, maana yake Yesu alioga, alikunywa maji ya mto Naili, ambao mto Naili unatiririsha maji yake yanatokea kwenye ziwa Victoria. So it has to tell you, alikunywa tu maji ya ziwa Victoria, lakini alikuwa yakiwa yamefika. Yesu, Tanzania tunakupenda. Hiyo una uhuru wa kuiacha au kuichukua. Haijaandikwa kwenye neno la Bwana hiyo. Hiyo ni Pastor Fred Msungu amekwambia. Lakini we akili yako, common sense, si unajua hicho anachokwambia ni kweli? Kwani unafikiri huu ziwa Victoria ni la leo? Hiyo nimekupa mimi, ndio maana naamini hili Tanzania Mungu ameliweka. Hatuwezi kumnywesha Mwokozi maji alafu si tukakosa wa kutunywesha maji katika jina la Yesu. Ay, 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 ay. Inuka uangaze Tanzania, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia Tanzania nchi yangu. Ai, shadabayadabakasi. Akaenda anasema baadaye watatoka na mali nyingi. Kwa nini Mungu anaanza kutabiri hao watu waende? Mungu anajua anataka kutengeneza taifa, na taifa analotaka kulitengeneza sio la kinyonge. Na kama sio la kinyonge, lazima liende likachukue mifumo, likapate exposure, likija. Na ndio maana Biblia inakwambia, na ndio maana hekima za kidunia pia ni vizuri ukaelewa, za kimifumo. Haupati neema ya watu usiowatumikia. Hata taifa lile watakalolitumikia. Hivi unajua Wamisri wakaanza kuwapa Waisraeli kufanya kazi. Kwa sababu kumbuka hata jinsi walivyoenda. Unajua tunasema walimwasi Bwana. Mimi nikuonyeshe. Okay, baadaye taifa likafanyaje? Likazaliwa. Kutokea kwa nani? Kwa Yakobo. Nakumbuka wakati wametokea kwa Yakobo bado sio wengi, kwa sababu Yakobo na watoto wake wale 12. Kuna mchezo ukatengenezwa Yusufu. Mungu akaona angalau huyu dogo ana akili kuliko ndugu zake. Akauzwa. Alipouzwa, kwa nini asiuzwe kwenda Syria? Akauzwa, Mungu akamdirect, huyu wewe utaenda wapi? Misri. Akaingia Misri, akaanza kuwa kwanza houseboy, anatolewa kwanza ushamba. Maana hao kina Ibrahimu walikuwa na hela, walikuwa ni matajiri wa mifugo, lakini hawana kitu walichowahi kujenga, walikuwa wanajenga tu mahema. Wanahama na mahema, wafugaji hawa wanahama tu na mahema, hakuna kitu wanajua kujenga hawa. Naona Wamasai wanacheka hapa. Si kama unanielewa eh? Kwa hiyo Mungu akampeleka akawa houseboy. Akaangalia, alafu sio tu houseboy kwenye nyumba yoyote. Manake kuna kiwango cha hekima Yusufu alikuwa nacho ambacho kinamkatalia kufanya kazi Kama msaidizi wa ndani kwenye nyumba yoyote, anaenda ikulu. Kwa nini Mungu anampeleka kwenye nyumba ya mmoja ya wasaidizi wa mfalme akafanye? Kwa sababu Mungu alikuwa anataka akili ya Yusufu iwe exposed. Anajua huyu naenda naye mbali, lakini huyu ametoka kukaa kwenye mahema, ngoja angalau akae hapa kama msaidizi, ajue watu wanakulaje, wanapikaje, wanapika nini, wanafanya azoee hata harufu. Anakaa pale, Mungu akaona dogo anaanza kurelax, akampiga prison, akachapwa prison, akili ikamrudi kule prison, akaenda ayayayayaya. Alipoenda prison akaenda akaanza kutafsiria watu ndoto, kakipaji kake, ana kakipaji kakutafsiri ndoto. Watu wakaona mbona huyu ndugu akitafsiri waga tunatoboa, ikabidi wakashikamana naye. Akamwambia bwana, ukienda usinisahau. Lakini yule alipoenda akamsahau. Kwa nini? Kiwango cha hekima cha Yusufu bado kilikuwa hakijatosha kutoka gerezani kuingia ikulu. Alafu Yusufu, nitakuja kukuonyesha maandiko, alipokuja kukaa sasa ameiva na wakati umefika, Mungu wa Jehova akamuotesha ndoto Farao. Farao hilo ni lidude, yani alimjui Mungu yani alimjui Mungu, alijaokoka. Alafu Mungu akamwonyesha ndoto mtu ambaye hajaokoka, alafu tafsiri ya ndoto akaweka kwa mtu aliyeokoka, Yusufu. Farao kaota, akaota, japokuwa na unajua Misri kulikuwa kuna hekima in a way. Misri walikuwa wana wachawi wao wa kung'amua vitu, na hao wachawi walikuwa king'amua vitu, ni kweli vinakuwa hivyo hivyo, ila hii Mungu haya mwenye hekima ambaye yeye ndiyo hekima itokayo juu, akaizima hekima ya kimifumo kwa muda, akaizima hekima ya kibinadamu kwa muda, ili hekima ya Mungu iende ikatawale. Akasema hawa ngoja nikwambie kwa taarifa yako, Farao alikuwa anaweza kuota ndoto na watu wake wakatumia mifumo yao, hekima yao, zile hekima za kishetani, za kichawi. Kwani Musa alifanyaje? Musa si aliwahi kwenda na fimbo akatupa inageuka nyoka. Hiyo inaitwa hekima itokayo juu. Na wao wakaja na hekima za kishetani wakatupa na wenyewe, ngoma ikageuka kuwa nyota. Tuongee sasa lugha inayofuata. Lakini wakashindwa kuelewa hekima itokayo juu inazidi hekima hizi nyingine. Ile nyoka, fimbo ya Musa ikainuka ikazimeza zile fimbo, zile nyoka zingine. Maana yake hekima ya Mungu inaweza kuinuka juu ya hekima za kibinadamu, ikameza hekima za kibinadamu. Pokea, watafananisha, lakini tunacho original, sisi tunacho. Watafananisha na hekima zetu. Hekima za kidunia ndio zitafanya kazi kwa muda, lakini mtu anayejitambua akitokea akaja na fimbo yake akaitupa chini, wakatupa chini, nyoka ikageuka. Nyoka wetu anaweza kumeza nyoka wa mifumo ya kibinadamu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Fimbo yako itameza hekima za fimbo za kibinadamu. Ukiingia kwenye ile ofisi katika jina la Yesu, fimbo yako itameza hekima ya fimbo za kibinadamu. Nani anaelewa aseme amen.
Yusufu anaenda, alafu ili Mungu kumuonyesha kwamba Farao kuna kitu kinaitwa hekima itokayo juu. Yusufu anaenda kabisa, anasema sio mimi ila Mungu atana. Alafu anaenda anang'amua ile kodi. Alafu ona Farao anaposema, manake Farao it has to tell you alikuwa na akili. Anasema tupate wapi mtu kama huyo ambaye roho ya miungu inakaa juu yake? Maana yake anajua hii sio akili ya kibinadamu, huyu kuna kitu anajua mimi sijui. Mmoja kati ya kitu kitakuonyesha una hekima ni kutambua nguvu ya mtu aliyenayo ambayo wewe hauna. Alafu Yusufu anapewa nchi, anapewa na lipete, anapewa na muhuri. Maana yake anasema, yani Farao anamwambia nini? Nikitoka mimi, yani wewe niachie tu kiti changu, nikitoka mimi ndio wewe. Alafu njaa inakuja, alafu Mungu anamtumia mlokole ambaye tayari ameshaijua mifumo, ameelevuka, ndio anatoa plani kwa ajili ya kuweka. Wakati ule wa Misri, wakati wa Ibrahimu, hayaka walitoa equation ya chakula wenyewe bila kutegemea mtu mwingine, lakini kumbe Bwana alikuwa anatafuta mtu, na sasa amempata mtu, ni Yusufu, kutokea kwenye ukoo wa mtu wake Ibrahimu ambaye alikuwa amemwandaa. Amekuja huku Ibrahimu kutokea kwenye tumbo la Yakobo. Yusufu sasa ndio anatengeneza master plan ya chakula kwa miaka 7 mingine. Mimi naona kuna mtu hapa katika jina la Yesu, unaingia kwenye mifumo, unaingia kwenye mifumo, unaingia kwenye mifumo, na kwenye zamu hii Mungu anakupa Wewe neema ya kuja na majibu ambayo watu wengine hawakuwahi kuja nayo kwenye nchi katika jina la Yesu. Ninaona kuna maandiko yanaandikwa na watu hapa ambayo hayo maandiko yatageuza uchumi wa nchi hii, watageuza uchumi wa Afrika Mashariki. Kuna proposal zitaandikwa na watoto wa Sayuni ambazo hizo zitageuza mifumo ya kibiashara, mifumo ya kisheria, mifumo ya kisiasa. Kuna vitu vitaandikwa ambavyo vitafanya mambo yasiyowezekana yawezekane kwenye nchi. Yale mambo tuliolia kwa muda mrefu ya kwamba hatuoni yakitokea, ninaona kuna kina Yusufu wanainuka wakiwa na hekima ya Mungu ambao watapewa neema ya kuingia kwenye mifumo. Utaingiaje sijui, lakini utaingia kwenye mfumo na Bwana atakupa neema katika jina la mamlaka la Yesu Kristo, na kuna vitu vitatokea kupitia maisha yako. Kama ni wewe sema amen. Hebu weka mkono kichwani dakika moja tu, sema Bwana Yesu, napokea neema hii katika jina lako. Ukiweza kusimama simama, sema Bwana Yesu, napokea neema hii katika jina lako. Amen. Nisubiri ukiwa umesimama hivyo hivyo nimalize ibada. Yusufu anaingia, ona, anaenda kwenye ule mfumo, anaingia, anabadilisha vitu. Baadaye taifa lake, njaa inatokea, watu wa nyumbani kwake wanakimbilia pale kwenda kufuata chakula, wasijue mtunzaji wa chakula ni ndugu yao. Wanaingia, baadaye wanazaliana, wanakuwa wengi. Na Biblia inasema akatokea Farao asiyemjua Yusufu, na ndio hapo sasa wana wa Israeli wakajikuta wako utumwani. Lakini ona walichokuwa nakifanya utumwani, wakaanza kufanya kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na Wamisri. Kwa taarifa yako, yale mapiramidi yamejengwa na Waisraeli, ambayo teknolojia sio ya kwao, teknolojia ni ya Wamisri, lakini wao wanatumwa wanajenga. Kumbe wanapofanya hivyo wanachukua teknolojia ya watu wanaondoka nayo. Na siku walioondoka, ndio maana Mungu aliwaambia mtakapoondoka hamtaondoka mikono mitupu, kwa sababu mmevifanyia kazi. Ninatabiri juu ya maisha ya mtu fulani katika jina la mamlaka la Yesu Kristo ya kwamba hautatoka mikono mitupu kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo mifumo hautatoka. Ninatabika shaya kabaya kwenye taifa la Tanzania, hatutatoka mikono mitupu kwenye taifa hili. Madini Mungu aliyotupa, madhahabu Mungu aliyotupa, gesi Mungu aliyotupa, fedha Mungu aliyotupa, hatutatoka mikono mitupu. Na Biblia inasema, nisikilize, inasema kitu gani? Baadaye wanapoondoka, wakaondoka na fedha nyingi, wakaondoka na dhahabu nyingi, wakaondoka na ng'ombe wengi, lakini kuna kitu kwenye somo langu nayokiona, wakaondoka na hekima nyingi. Na kutoka siku ambayo walitoka Misri na ile hekima, mpaka leo alipo taifa duniani linaweza kuigusa Israeli kwa hekima mpaka leo. Lakini hekima hiyo ilitokea Misri. Ngoja nikwambie mwanangu, wewe umekaa kwenye huo mfumo, ni kweli hauko comfortable sana, ni kweli vitu sio rafiki sana. Mungu amekupeleka hapo, kuna kitu kikubwa anataka ufanye, unaenda kuchukua hekima katika jina la Yesu. Shadaba ya kama yana. Wakaenda wakatoka, na ndio leo taifa Israeli ni kama mkoa wa Songea tu, taifa zima kama mkoa wa Songea. Lakini unapoongelea kilimo cha umwagiliaji, wao ndio wanaongoza, lakini wanaongoza kwa kilimo wakiwa wako jangwani. Akili za mifumo ya kidunia walizozichukua Misri. Mwaka 1948 mataifa karibu 7 ya Kiarabu yakajipanga kupigana na taifa moja linaitwa Israeli, Misri ikiwemo ndani yake. Na rais wa Misri wakati huo akasema ya kwamba tuna mpango wa kuigeuza Israeli kuwa damu, hakutakuwa na mchanga, damu itatapakaa juu ya ardhi ya Israeli. Asijue tayari kwenye ulimwengu wa roho kuna hekima ilishachukuliwa tayari, kuna vitu vilishakuwa robbed tayari. Wakaingia kwenye ile vita, na kilichotokea mataifa 7 dhidi ya taifa moja, wakashindwa kupiga taifa moja, kwa sababu Mungu aliwapeleka wakaenda wakatumika, wakafanya wakafanya wakafanya, lakini walipotoka hawakutoka bure, walitoka na hekima.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.